Tazameni kaburi, Bwana Yesu hayumo kaburini.
Ameshafufuka.
Hebu litazameni kaburi, Bwana Yesu hayumo kaburini.
Kweli ameshafufuka. Ametoka Bwana kaburini, kifo mauti vimeshindwa. Sasa Bwana Yesu amepaa juu mbinguni kwa Baba. Ametoka Bwana kaburini, kifo mauti vimeshindwa. Sasa Bwana Yesu amepaa juu mbinguni kwa Baba.
Naye Mariamu Magdalena likwenda kulitazama kaburi.
Kakuta amefufuka.
Naye Mariamu Magdalena likwenda kulitazama kaburi.
Kakuta amefufuka. Ametoka Bwana kaburini, kifo mauti vimeshindwa. Sasa Bwana Yesu amepaa juu mbinguni kwa Baba. Ametoka Bwana kaburini, kifo mauti vimeshindwa. Sasa Bwana Yesu amepaa juu mbinguni kwa Baba.
Kampe nafasi moyoni mwako apate kukufufua kabisa.
Kutoka katika dhambi.
Kampe nafasi moyoni mwako apate kukufufua kabisa.
Kutoka katika dhambi. Ametoka Bwana kaburini, kifo mauti vimeshindwa.
Kaburini,
Sasa Bwana Yesu amepaa juu mbinguni kwa Baba. Ametoka Bwana kaburini, kifo mauti vimeshindwa.
kaburini,
Sasa Bwana Yesu amepaa juu mbinguni kwa Baba. Ametoka Bwana kaburini, kifo mauti vimeshindwa.
kaburini,
Sasa Bwana Yesu amepaa juu mbinguni kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufunge macho.
Close our eyes.
Pastor Mangale atufungulie ibada kwa maombi.
Pastor Mangale, a word of prayer, opening the service.
Baba wa mbinguni, Ee Mungu ambao mwanzilishi katika mtumishi wako Baba, nashukuru Bwana kutuleta sehemu mbalimbali Umetukusanya mbele zako Mungu kwa ajili ya hilo neno lako la uzima. Baba, asante kwa hiyo siri ambayo umeificha ndani ya msaidizi wa mtumishi wako jioni ya leo Bwana. Naomba Mungu wa mwanzilishi tujalie sisi sote Baba kule kusikiliza na kule kupokea. Mungu, asante maana umetenda na umetimiza Baba. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo jioni njema, Mungu wetu ametuleta pamoja.
It is a good evening that our God has brought us together.
Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake ametulinda.
God of the founder, by the prayers of his servant, has secured us.
Wale tuliokuwa pamoja Jumapili
Those who were together on Sunday
na wale tuliokuwa pamoja Jumatatu, Jumatano iliyopita,
and those who were together last Wednesday.
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu tumetiwa tena nguvu kuja pamoja
By the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu, we have been strengthened to come together
ili kukumbushana.
so as to remind one another.
Mimi huwa naita kukumbushana.
I normally call it reminding one another.
Ni mengi tumeyasikia,
We have heard so many things and we have seen so many things
ni mengi tumeyaona kupitia na mtumishi wa Mungu.
through the servant of God.
Kwa hiyo tuna mengi ya kukumbushana tu.
So we have many things that we can remind each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Sababu kila mmoja ni shahidi anatoka wapi.
Because everyone bears witness where he's coming from.
Wazee wetu wako nje huko tangu wiki iliyopita.
Our elders are out there from last week.
Mtumishi wa Mungu aliona vyema.
The servant of God found it good.
Wahubiri wamekaa sana nje kwa sababu ya hali iliyoko,
The preachers have stayed out for a long time because of the situation,
wafuatwe huko waliko,
that they should be followed where they are,
angawa wakatiwe moyo
at least to be encouraged
kwa kazi ya Bwana.
for the work of the Lord,
Maana wamekaa muda mrefu
because they have stayed for a long time out
sababu ya hali ya dunia ilivyo,
because of the situation in the world currently.
mpaka mara imefungwa mara imefunguliwa.
Sometimes the boundaries are closed, sometimes are open.
Sasa ule uhuru wa kuja na kwenda umekuwa mgumu.
Even the freedom of coming and going back is difficult.
Kwa hivyo akaona wafuatwe huko.
So he found it good that they should be followed there.
Ndio muona amuone mzee Zia hapa,
That's why you're not seeing Elder Zia here.
Mzee Charles
Elder Charles Manongo is not here also.
na wengine wako Uganda.
Pastor Charles and others are in Uganda.
Mzee Zia naye wako Kitale, pande hizo zote za bara.
And Elder Zia is in Kitale and all that region of upcountry.
Bado wamalize huko,
So after they have done with that area,
alafu area ya Nairobi nayo
then they come to Nairobi area,
kama watakuja wapumzike kidogo ndio warudiwe.
or maybe they'll come and rest a little bit and go back again.
Alafu sisi nasi tulio huku pwani.
And those who are also at Coast region.
Amen.
Amen.
Maana askari wana wimbo wao huimbiwa.
Because soldiers
Wana wimbo wao huimbiwa.
normally have their song,
Alafu wanatamani hata vita viko wapi tuvipige. Huwa wakiimbiwa wimbo huo
and when that song is sung,
wanasikia kwenda vitani.
they feel like going to war.
Wanasikia kutafuta adui yuko wapi.
They feel like looking for the enemy.
Wahubiri nao wakipata maneno ya kuwatia nguvu
So preachers also, when they get the words of encouragement,
ndio wanapigana vita na shetani vizuri.
that's why they'll be fighting against the devil well.
Amen.
Amen.
Tunaamini Mungu akipenda kuanzia Jumatatu kuendelea watarudi tu.
So we believe, God willing, from Monday they'll be coming back.
Kwa hivyo tumeletwa ndugu zangu tukumbushane.
So we have been brought, my brethren, to remind each other.
Tunajua tulikotoka.
We normally know where we came from.
Na silaha ya kuokoka kwa mwanadamu
And the weapon of salvation of a human being is remembering where you came from.
ni kukumbuka ulikotoka. Ndio Paulo akasema katika neno,
That's why Paul said in the word
wakumbukeni waliokuwa wakiwaongoza,
that remember them that had the lead over you,
waliowaambia maneno ya Mungu.
who told you the word of God,
Igeni imani yao.
and copy their faith.
Neno kukumbuka.
The word remembering.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakumbukeni.
Remember them.
Maana yake kumbukeni.
The meaning of remembering,
Mambo magumu yanaweza kuja maishani
Difficult thing may come into your life that can give you trouble in your life,
ya kukutatiza katika maisha, ambayo yanaweza kufanya hata uangalie nyuma, lakini ukijaliwa kuwa mtu ukumbukaye,
which maybe can make you look back. But if you're unable to be a man who remembers, truly difficult things have come.
kweli magumu ndiyo haya, kweli maneno ya kunitatiza maishani ndiyo haya.
Things that are giving me trouble in life have come.
Maneno kama hayo yanaweza kufanya uone hata Mungu hayuko,
Those things can even make you see that there's no God.
lakini ukijaliwa kukumbuka
But if you're unable to remember
Mungu alikokutoa
where God brought you from
na kazi alizozifanya maishani mwako,
and the works that he has done in your life,
haya magumu hutayaona kitu haya.
or this difficult thing will be nothing to you.
Utaona umepata nguvu
You find that you are getting strength
za kuona hata nao litaondoka hili,
to see or to believe that this one will also go away.
halitokani na Mungu hili.
It doesn't come from God.
Lakini mtu ukisahaulishwa,
But once you are made to forget,
basi vita vikija,
so when the war comes,
hivi vita ndio utaviona viko mstari wa mbele maishani mwako.
it is the war that you are going to see in the front line in your life.
Lakini silaha ya moyo wa mtu wa imara
But the weapon of a heart of a man to be firm
ni kukumbuka.
is to remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa na ndugu ameokoka,
You may find a brother in salvation,
lakini afike mahali aingiwe na kombo.
but then he reaches a point, something crooked comes into him.
Lakini ukakumbuka huyu mtu si alikuwa na kazi nzuri zenyewe,
But if you can remember this man was doing some good works, then where is this crookedness coming from?
hizi kombo hizi zatoka wapi hizi? Ukumbuke uzuri wake
Then you remember his goodness and the good things
na mema yake ambayo aliweza kuyafanya, hata hizo kombo zake utaziona kitu.
that he was enabled to do. Even his crookedness will be nothing to you.
Utajua si huyu,
You know that it is not him.
shetani ndiye ametia hizi kombo hizi, lakini huyu ni mtu mzuri, maana kazi zile alizozifanya zile na mema yale aliyofanya yale, leo aje atende haya, si huyu.
It is the devil that has put this crookedness. But this one is a good man. Because all that work he was doing and all the good things that he did, but today to come and do this, it is not him.
Lakini ukisahaulisha wema wa mtu,
But once you are made to forget the goodness of a man,
basi utakaoona ni huo ubaya tu.
then what you see is the evil side.
Amen.
Amen.
Ndio akasema Paulo,
That's why Paul said, remember them.
wakumbukeni, uliona baraka, uliongozwaje hata ukaona baraka?
You saw blessings. How were you guided until you saw the blessings?
Ulifikia kupona, uliongozwaje hata ukafikia kupona?
You got your healing. How were you guided until you got your healing?
Kumbuka leo hata uko hali hii,
So remember, today you're in this situation,
ulitoka wapi?
but where did you come from?
Hata leo hivi wajua kufunga tai
And even today you are able to put on a tie and put on a shoe, but then where did you come from?
na kuvaa kiatu, lakini ulitoka wapi? Amen.
Amen.
Kukumbuka,
Able to remember.
utaona rohoni mwako hata kukaja jambo la kukutia hofu
You find that in your soul, even if something to put fear into you comes, or maybe to make you
au la kukufanya ukate tamaa, lakini mtu akumbukaye
to despair. But any man who is able to remember, in his heart he will always be firm
rohoni mwake anakuwa imara kwa Mungu ni wako, Mungu ni wa kuokoa.
that God is God of salvation.
Haya yataisha haya, na haya yatapita haya.
This one will come to an end, and this one is passing.
Mtu huyu ni mzuri huyu,
This is a good man.
aliyetia ubaya ule pale si ni shetani.
The one who put this evil is not him, but the devil.
Maana unakumbuka wema wake na mema yake aliyoyatenda.
Because you're remembering his good and all the good things that he did.
Hapana, huyu Yohana huyu,
No. This John,
shetani ni muongo.
it is the devil that is a liar.
Maana unapewa kuona uzuri wake, unapewa kukumbuka matendo yake mema.
Because you are unable to see his goodness. You are unable to remember his good deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona watu, mtu ameaga,
That's why you find somebody, maybe somebody has passed on,
wanasahau hata kama alikuwa na ubaya gani,
but then they forget even if he was evil.
wanasifu yale mema, hukumbuka,
They are always praising the good side.
wanakumbuka hata kama alikuwa na lipi, yanayonenwa pale ni mema tu,
They are remembering, even if he had anything, but what is spoken there is the good side only.
mema tu ndio yanayokumbukwa.
On the good side is what is remembered.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waebrania
Let us read from the book of Hebrews, chapter 13, verse 7.
13:7.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao.
Remember them which had the rule over you, who have spoken unto you the word of God, Whose faith follow, considering the end of their conversation.
Ndio missionary alikuwa hapa
That's why missionary was here.
akawa akisema mimi sikati tamaa kwa sababu mtu ni mubaya.
And he used to say that I don't faint because somebody is evil.
Nikate tamaa mimi?
That I faint
Maana mtu ana ubaya ule, ana ubaya ule, ana ubaya ule.
because somebody has that evil or that evil or that evil.
Naangalia ni lipi zuri kwake.
I am looking at what is good in him.
Nakumbuka ni lipi zuri kwake.
I am remembering what is good in him.
Mungu aliyemtia nguvu akafanya zuri lile,
God who strengthened him to do that good, even this evil will go away.
hata huu ubaya utaondoka kwake. Amen.
Amen.
Akawa akisema mimi sikati tamaa na mtu
So he used to say, I don't faint because of somebody, because he has some evil.
kwa sababu ana ubaya. Mimi siangalie ule ubaya wake, naangalia ule uzuri wake.
I'm not looking at his evil. I'm looking at his goodness.
Aliyemfanya awe mzuri kwa yale
The one who made him to be good in that and to be good there, even this evil will go away.
na uzuri ule, hata huu ubaya utaondoka huu. Anakumbuka.
So he's remembering.
Ndio sisi tuko hapa,
And that's why we are all here.
tulilelewa kwa pendo hilo.
We were brought up in that love.
Amen.
Amen.
Lakini mtu ukisahaulishwa,
But once you're made to forget,
basi wewe utaona yale mabaya yaliyoko.
then you're going to see the evil only.
Ndio anasema kumbukeni
That's why he says, remember
waliowaongoza kuona.
those who are the rule over you.
Ubaya huko umekuja,
Evil is there, it has come.
kufilisika kumekuja,
Our bankruptcy has come.
lakini kumbuka uliongozwa ukaona baraka kivipi?
But then remember, you were guided and you saw blessings. How?
Ulifikia kupona lile, uliongozwaje?
You are able to reach that healing. How were you guided?
Ulifikia kuona amani nyumbani mwako, uliongozwaje?
You are enabled to see peace in your house. How were you guided?
Mtu akumbukaye si rahisi shetani kumchukua mateka,
Anybody who remembers not is to be taken captive by the devil
hata afikie kuasi, hata atende mabaya, hata afikie kukata tamaa,
to a point of rebelling and do evil and reaching to a point of fainting.
na saa yote anakumbuka.
And at all times he is able to remember.
Si rahisi.
It is not easy.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio silaha ya shetani
That's why the weapon of the devil is to make you forget.
kumsahaulisha mtu. Anakupa kung'ang'ania yale ambayo hujayaona, hujayapata.
Making you struggling for those things you have not got.
Hakupi kuona wema gani Mungu alifanya.
He doesn't give you a chance to remember what good God has done to you.
Anakupa kumenyana, kutafuta yale ambayo hayajaokoka ndani mwako, yale ambayo hujayafikia maishani.
So he's making you struggle for those things which are not yet come into salvation, the things that have not come to into your life.
Basi utafika mahali uone hakuna Mungu.
So you reach a point you see there is no God.
Kama kuna ubaya ule na ule na ule,
If there is that evil and that and that, if I'm not reaching salvation there.
ikiwa siokoke na lile, basi Mungu yuko wapi? Lakini ukajaliwa saa yote kuona wema Mungu aliyenifanyia lile na akaniokoa na lile na akanifikia kuona mema yale,
But if you're enabled at all times to see the good side, the good that God did, and the God who delivered me from that and made me to reach that goodness, even this difficult will go away.
hata ugumu huu utaondoka maisha, hata ubaya huu utaondoka maisha.
Even this evil will go away.
Maana mtu huyo anakumbuka.
Because this man is able to remember.
Amen.
Amen.
Hata ugumu huu utaondoka maishani.
Even this difficult will go away in life.
Hata ili sijapata nitapata hiyo.
The things that I've not got, I'll get them.
Kwamba aingie hofu hata akate tamaa.
That fear may come into you until you faint.
Mtu anayejaliwa kila saa kukumbuka.
A person who is always unable to remember.
Ndio sisi tuko hapa
That's why we are here,
tukiwa nyuma ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
behind the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla mzee Zia jana tulikuwa kule wiki iliyopita.
Before Elder Zia traveled, we were there last week.
Kamsalimia.
We greeted him.
Hiyo ilikuwa Alhamisi.
I think it was on a Thursday.
Vita viko.
Yeah, the war is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu jua huyo ni mtu wa Mungu.
But then we know this is a man of God.
Tulipokuwa tunamwaga.
So when we were bidding farewell to him,
Amen.
amen.
Mimi nikasemwambia tuombee mvua
Then I told him, remember to pray for rain, rain for food.
ya chakula. Amen.
Amen.
Akasema ni sawa.
Then he said, that's all right.
Na kwa kweli baada ya siku mbili mvua ikaanza kunyesha mpaka leo.
And truly after 2 days, the rains began.
Haijaenea kwengine, lakini tunaamini
It has not spread to every place, but then we believe
vile alivyoomba rohoni mwake
the way he prayed in his spirit, it will spread to all areas.
itaenea kote. Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuko hapa sisi, kama nilivyowaambia Jumapili,
Because we are here, as I told you on Sunday,
mtu akipigiwa kura akitawazwa kuwa mtawala,
one, when voted and made to be a king, there is a sword that is given.
ana upanga hupewa. Akishikishwa huo, basi mamlaka yote ya utawala yako ndani yake.
And once he's holding that sword, then all powers of rulership are upon him.
Hautoi na hautoki kwake.
He doesn't give it out, and it doesn't come out of him.
Ndio sisi nasi tuko hapa, hata tukajiona werevu kwa mambo gani,
That's why we are also here. Even if we see ourselves to be very clever, but the one holding the sword is the servant of God, of showing us the way to follow.
mwenye upanga ni mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzee, wa kufyeka njia sisi tupite. Hata tuwe werevu namna gani, hata tujione tuna hekima namna gani, hatuna upanga, uko na yeye wa kutuongoza tupite mahali pagumu.
Even if we are so clever, even if we are so wise, we have no sword. It's him holding the sword that he can guide us on where to pass through.
Na wewe hata kama na gumu lako limetushinda sisi wahubiri, limeshinda ndugu yule, ijapo vita anavyo, lakini umwendee,
And even if you have anything difficult that has overcome us as preachers, that has overcome the brother, even though he's in fighting a war, but then you go to him,
utaokoka.
you will be delivered.
Utaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamwambia naomba utuombee mvua.
So I told him that you pray for rain,
Akaitikia ndio.
and he responded,
Sawa.
it's okay.
Hatuangalii vile vita vya mwilini.
So we are not looking at his bodily war.
Tunajua huyu hapo ndani yake si yeye, ni Mungu ako pale ndani.
We know in him, it is not him, it is God that is in him.
Na ndio hiyo inanyesha hii.
And now the rain is coming down, and it continues.
Na inaendelea. Na tutavuna mahindi.
And we are going to harvest,
Maana muombaji aliomba.
because the man of God prayed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi vita gani viko.
It doesn't matter what war is there.
Ndio tukasoma juzi
That's why we read that day,
wahalifu wawili wamewekwa msalabani.
two robbers had been put on the cross.
Luka 23:39.
Luke 23.
Wahalifu wawili wamewekwa msalabani, mmoja mkono huu na mmoja mkono huu.
Two robbers have been put on the cross, one on this side and another one on the other side.
Bwana Yesu yuko katikati.
And Jesus was at the middle.
Mmoja anaokolewa, mmoja anaangamia.
But one is saved and the other one is perishing,
Maana mmoja alijaliwa kukumbuka na kutambua.
because one was unable to remember and to recognize.
Ni kweli Bwana Yesu
Truly, Jesus Christ
yuko katika hukumu kama sisi,
is in judgment or condemnation like us.
yuko msalabani,
We are in the cross,
lakini akajaliwa kukumbuka.
but then he was unable to remember.
Anaitwa mhalifu si kwamba si mwongofu,
He's called a robber. It's not that he's not a saved man.
ni muhalifu, lakini aliyasikia na kuyaona Bwana Yesu afanyayo.
He's a robber. But then he saw and he heard what Jesus was doing.
Aliona Bwana Yesu akifufua, aliona Bwana Yesu akiokoa wengi na kuinua masikini na kufufua viziwi akisikia, aliona.
And he saw Jesus resurrecting people. And he saw Jesus saving many people and uplifting the poor and resurrecting. And the blind were receiving. They say he saw all that.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amewekwa pamoja na wao.
But then he had been put together with them.
Yeye akajaliwa kukumbuka, mtu aliyefanya yale na yale tuliyoyaona,
So he was unable to remember. A man who did all that and all those things we saw, where he is now is just being deprived.
hapa alipo hapa ni kuonewa tu, si kwamba. Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yeye
But the other one,
hakuangalia hayo,
he did not look at that.
akatukana, akasema wewe uliokoa wengi, jiokoe na sisi basi kama ni.
He began insulting. He said, you save many people, then you save yourself and us.
Hakujaliwa kutambua,
He was not unable to recognize.
hakujaliwa kukumbuka kazi alizoziona Bwana Yesu akifanya.
He was never unable to remember the work that Jesus did.
Anaona ule msalaba tu wa mateso ulio pale.
He was seeing all the persecution and the crucifixion.
Hakujaliwa kukumbuka utukufu aliouona.
He was never able to remember the glory he saw.
Imani ikamwishia.
So faith came to an end.
Lakini mmoja yeye ijapo yuko msalabani akakumbuka kazi zile zote na yale aliyoyafanya huyu.
But one of them, even though he was on the cross, he was able to remember all the works and all the things that this man did.
Huyu ni mtu wa Mungu.
Oh, this man is a man of God.
Akamwambia uniokoe uendapo mbinguni.
So he told him, save me when you go to heaven.
Bwana Yesu akamshangaa.
And Jesus was surprised.
Huyu anakumbuka kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
So this one is able to remember that I'm a son of God.
Hata haangalii Hukumu nilionayo.
He doesn't look at the judgment that I'm undergoing.
Akajua huyu amejaliwa kukumbuka.
So he knew that this one has been enabled.
Maana alijaliwa kukumbuka huyu.
Because he was unable to remember all those things that he did.
Yote yale aliyoyafanya huyu mtu. Hana haki ya kuwekwa hapa.
It is not rightful for him to be put here.
Hana haki ya kuwa na manyonge haya.
It's not right for him to have this weakness.
Hana haki ya kustahili hukumu hii.
It is not right for him to undergo this judgment because he was unable to see and to remember.
Maana alijaliwa kuona, kukumbuka. Alipewa kuona zile kazi Bwana Yesu alifanya.
He was unable to see the work that Jesus did.
Akajua hata kama kuna udhaifu gani,
And he knew even if there is any weakness.
alijaliwa kukumbuka.
So he was unable to remember
Sema wewe ni mwana wa Mungu, unikumbuke uendapo peponi.
that this one is a son of God. So remember me when you go to paradise.
Bwana Yesu akamwambia, si nitakapoenda leo hii tutakuwa pamoja na wewe.
And Jesus told him, it's not when I go, but today we shall be together in paradise.
Yuko mbinguni mpaka kesho.
So he's in heaven even now.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo yuko pamoja na Bwana Yesu.
Today he's together with Jesus Christ because he was unable to remember.
Maana alijaliwa kukumbuka na kutambua. Hata kama kuna ubaya huu, hata kama yuko katika hukumu hii, basi hata imani na yeye imuondokee, hata akose kumkiri kuwa ni Mwokozi, hata akate tamaa, hata imani imuondokee, anakumbuka yale mema aliyoyaona, aliyoona akitenda.
Even if there is this evil, even though he's in that judgment, so then faith with him goes away until he does not confess him to be the Savior, until he faints, until faith goes away. He's remembering the good thing that he saw him doing.
Wewe ni mwana wa Mungu, unikumbuke.
Then he said, this one is a son of God. Then remember me.
Mkristo anakata tamaa maana hakumbuki, amenyang'anya kuona alitoka wapi, ni kazi gani kubwa Bwana Yesu alizozifanya.
A Christian is fainting because he doesn't remember. He has been denied to see where he came from and what big work that Jesus did.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kukumbuka.
They were remembering. So when they were made to forget, the Israelites, they found themselves going into adultery and to all evil.
Waliposahaulishwa wana wa Israeli walijikuta wameenda uzinifuni na mabaya yote walifanya. Maana wanapoona dhiki kidogo
Because when they see any tribulation,
hawakumbuki matendo makuu Mungu aliyowafanyia Misri hata wakati.
they don't remember the mighty things that God did to them in Egypt.
Wanaona hii shida tu.
They are seeing the problem.
Musa, wewe umetuleta kwa shida, wenyewe tulikuwa twala twanywa.
Oh, Moses has brought us to problem. And we are eating and drinking.
Zile ishara zote zile Mungu alizifanya ili adhihirike ni Mungu wa kuokoa, wamesahau.
So all those signs that God did, that to manifest himself that is God of salvation, then Moses is telling them, all those things you saw and all the signs that you saw, then why are you saying all this?
Musa anawaambia yale yote mliyoyaona ninyi na ishara zote ambazo mliziona, mbona mwanena haya? Mbona watu wa kusahau?
Why are you people forgetful?
Mungu aliyedhihirika kwetu kwa matendo makuu.
God who manifested himself to us through my things, even this sea that is scaring you.
Hii bahari ndio yawatisha hii. Haleluya.
Hallelujah.
Maana walikuwa ni watu wa kusahau.
Because there were people who are forgetful.
Ukiwa mtu wa kusahau, saa yote utazongwa na manunguniko na kukata tamaa, maana wasahau Mungu alikutoa wapi.
If you are forgetful, at all times you'll be surrounded by murmuring and fainting because you are forgetting where God brought you from.
Magumu kweli yako pale, ya kombo yako pale,
Or difficult things are there, are things which are wrong are there,
maana tuko hapa, tuko vitani na shetani hapa.
because we are here fighting against the devil.
Lakini ukajaliwa kila saa kujua ulitoka wapi.
But if you are unable every time to know where you came from, amen,
Amen. Roho yako itakuwa imara.
then your soul will always be firm.
Ndio mmoja anaokoka, mmoja anaangamia.
That's why one is saved and the other one is perishing.
Maana mmoja alijaliwa kukumbuka huyu.
Because one was unable to remember.
Ni kweli huyu tumewekwa msalabani pamoja na yeye,
Truly, we are together with him on the cross, but all the things that he did, he was unable to remember and to see.
lakini yale aliyoyafanya akapewa kukumbuka na kuona huyu ni mwenye haki wa Mungu.
This is a righteous man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye haki wa Mungu,
He's a righteous man of God.
usinisahau endapo peponi.
Do not forget me where you go.
Maana alijaliwa kukumbuka, alijaliwa kuona.
Because he was unable to remember. He was unable to see.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko vitani, magumu yako yatakuja maishani,
That's why we are here fighting. Difficult things are there that come into your life.
lakini je, unajaliwa kukumbuka?
But then are you able to remember?
Umefika kwa gumu ndilo hili, la kutatiza ndilo hili, La kutatiza ndilo hili, lakini Mungu aliyenifanyia lile na akaniokoa na lile, hata haya maisha nayoishi leo, jana sikuwa nayo, hata hili Mungu ataniokoa nalo.
You have come to a very difficult thing. I think that giving you trouble is here. But then God who did me that, and he delivered me from that, even the life I'm living today, I was not living this life yesterday. Or even this one, God is going to deliver me from it.
Hati hofu iingie, hata unene yasiyo na maana mbele za Mungu, mtu akumbukaye
Or that fear may come in until you pray things or before God. That a person who is able to remember, that fear may come into him until he confesses things which are useless, until he speaks things which are useless.
aingie hofu, hata anene yasiyo na maana, hata afanye yasiyo na maana, si rahisi.
It's not easy.
Haleluya,
Hallelujah.
si rahisi.
It's not easy.
Hata amtende Mungu dhambi si rahisi.
Until he commits sin to God, it's not easy because he's remembering where I came from and the life that I was living.
Maana anakumbuka kule mimi nilikotoka na maisha yale niliyokuwa nayo, hata kama nimefikia uharibifu huu, lakini Mungu aliyeniokoa, Mungu amwanzisha aliyenipigania
Even if I've come to this destruction, it is God who saved me, God of the founder who fought for me, will also save me here.
ni wa kuokoa. Hata aone ndugu ameenda kombo, sasa aseme ni Mungu gani huyu?
That you see a brother having fallen, and then he says, which God is this?
Ikiwa dada yule, ndugu yule ametenda lile,
If that sister or that brother has done that. No.
Mungu yuko tu bado.
God is there still.
Amen.
Amen.
Si rahisi kumnasa.
It is not easy to be taken captive.
Ndio Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele,
That's why Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
bado ni wa kuokoa na hata badilika.
He's still of salvation. And he'll never change.
Lakini silaha ya umuone saa yote ni wa kuokoa, umuone saa yote ni wa kuponya, umuone saa yote ni wa kuinua,
But the weapon or for you to see him of salvation always, that you may see him healing you always, that you may see him uplifting you always, is to be enabled at all times to remember.
ujaliwe saa yote kukumbuka ugumu huu kweli uko, na ugumu huu kweli uko, na magumu kweli haya yako, lakini yale Mungu aliyotenda
This difficulty is there, and that difficulty is there, and those difficult things are also there. But remembering all those things that God has done, not a human being that did them.
si mwanadamu aliyafanya yale. Amen.
Amen.
Wokovu ule si mwanadamu aliyenifanyia na wokovu.
That salvation was not done by human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata hili nalo Mungu ataniokoa.
So even this one, God is going to save me from it.
Ndio silaha mimi najifunza kuwa nayo leo.
That is the weapon that I'm learning to have.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nione kombo yako wewe, utanivunja moyo.
Even if I see your crookedness, you never discourage me, because I know God is a God of salvation.
Mimi najua Mungu ni wa kuniokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe Kamau na wewe Yohana
You as Kamau and you as John,
ndio una kombo ile, lakini najua Mungu ni wa kuokoa.
you are the one who has that crookedness, but God is still is God of salvation.
Sasa niseme Mungu yuko wapi?
So for me to question where is God, even if that brother, and I saw him here, and again he's going to that bush and that bush.
Ikiwa hata ndugu yule hata nilimkuta humu tena anaingia kichaka kile na kile na kile, hujaona kuokolewa kwa jambo?
So haven't you seen any salvation in anything?
Amen.
Amen.
Je, Mungu huyo?
So that God, hallelujah.
Haleluya. Najua ni yule ndiye anaenda,
I know it is that one who is crooked, but God is God of salvation.
lakini Mungu ni wa kuokoa. Na sisi tuko hapa ni mashahidi.
And we are here as witnesses, hallelujah,
Haleluya. Mtumishi wa Mungu ametuombea baraka,
that the servant of God has prayed for us blessings, that we may have houses and all good things.
tuwe na manyumba na mema yote, na tulionyeshwa vuu, alafu kitabu ikafungwa kwanza.
And we were shown all those things, and then the book was closed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini bado nguvu zafanya kazi mpaka leo kwa waaminio.
But then still the power is working to those who believe.
Kuna ndugu hapo Malindi hapo alikuwa anakaa mahali pana shida nyingi.
There is a brother from Malindi who was living at a place that has so many problems.
Amen.
Amen.
Mhubiri wetu anakaa mahali kwa tabu tabu,
He's a preacher, fellow preacher. He was living in a very difficult place through many wars.
kwa vita vita, hata hajui akilala ataamuka kesho.
He doesn't know whether he's sleeping, he'll wake up tomorrow.
Kamwambia wewe vumilia, Mungu yuko ana njia nyingi.
But then I told him, persevere, God is there and he has many ways.
Miezi ile iliyopita akaona ndugu anakuja na lori bruru, anamwaga mawe bruru.
So last month he saw a brother coming with a lorry of coral blocks.
Na huyo ndugu amefanya kazi kubwa hapo alipo kanisa hilo.
And that brother has done a great work in this church.
Amen.
Amen.
Akitia moyo hao wa ndugu na wadada watumikie Mungu wa mwanzilishi.
Encouraging brothers and sisters that they may serve the God of the founder.
Amen.
Amen.
Akiwaelekeza kwa Mungu.
Directing them to God.
Akaona ndugu anamwaga mawe,
So he saw a brother coming with a lorry of coral blocks.
si ndugu wa kutoka nchi nyingine, wa hapa hapa kwetu hapa Bujiji.
Not a brother from another country, just from within here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini?
What is it?
Nimekuletea mawe ujenge.
I've brought this coral blocks for you to begin a building.
Akaona vyuma nayo vinaletwa.
And he also saw some iron bars being brought.
Akapiga simu akasema, Pastor, nimeona ishara.
Then he made a call and said, Pastor, I've seen a sign.
Sasa na anasema bado mimi hivyo nimeanza naendelea, nataka ujenge.
And that brother says, I've begun and I continue. I want you to build a house.
Akasema saa Sasa ndugu huyu anataka kunijengea kweli, lakini hapa mahali hapa tanijengea hapa kweli nilipo hapa,
So he said, So this brother wants to build a house for me. But where I am here, for him to build a house for me where I'm living,
ambapo hata nikilala sijui nitaamka kesho,
when I sleep, I don't know whether I'll wake up tomorrow, because there are so many confusions.
maana pana maneno mengi. Namwambia ondoa hofu, Mungu wa mwanzilishi.
Then I told him, remove all fear, because the God of the founder, already the servant of God has prayed.
Tayari mtumishi wa Mungu aliomba, wewe shukuru Mungu.
Just thank God.
Mungu anaweza fanya njia tu.
God can make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu anamwambia mbona huanzi?
Then the brother is questioning, why are you not beginning?
Mwambia nitaanza tu,
Then he said, I'll begin.
lakini hana amani na kujenga pale,
But then he has no peace building a house there,
maana anaweza kujenga kesho nije niambiwe ondoka hapa.
because I can build here, but tomorrow, and then I be evicted from that place.
Ana shaka, ana hofu.
So he's doubting and some fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara akaona amefuatwa na mwingine, mimi nataka nikununulie plot.
So another time we saw a brother coming again. I want to buy a plot for you.
Nikaona anapiga simu, basi namwambia maombi ya mtumishi wa Mungu anafanya kazi.
Then he made a call again, Pastor. Then I said, the prayer of the servant of God is working.
Akaenda akanunuliwa ploti kubwa.
Then a very big plot was bought for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanunuliwa ploti.
A plot was bought for him.
Akasema ni muujiza huu.
Then he said, this is a miracle.
Mbea muujiza, mtumishi wa Mungu aliomba kitambo.
I said, miracles are there because the servant of God has prayed.
Ni sisi tutambue Mungu yuko ndani yake kwanza.
It is for us to recognize that God is still in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anasema haya sasa sijui hata vile vifaa vile vilivyokule vitakujeje hapa.
And then he says, I don't know whether those materials which are there, I don't know how they'll come here.
Namwambia mbona wewe ukumbuki Mungu anayoyafanya?
Then I told him, why are you not remembering what God is doing?
Ikiwa Mungu ameona vyema upate ploti huku mbali na hapo,
If God has seen it good that you may get a plot far away from there, because that is a good place,
tena kuliko kuzuri zaidi, yeye atakosa kukutia nguvu upate transport ya kutoa vifaa vile vije huko.
then why won't he strengthen you to get transport to ferry your material to where you are?
Akaona ndugu ana lori kubwa, akamwambia mimi niko hapa, nasikia wewe wataka kujenga, una shida gani?
Then he saw a brother with a big lorry, and he told him, I'm here. I heard that you want to build a house. What problem do you have?
Ambia na vifaa vyangu kule na nina mali nimepata, twende ukanionyeshe.
I said, I have materials there, and I've got a plot here. So let's go and show me.
Kaenda akamuonyesha.
So he went there with him and showed him.
Yeye naye akasema mimi kwanza nami pia atakuwa nyuma nikisaidia huyu ndugu mpaka nyumba hii.
And he also said, I'll be behind you, assisting this brother until the house is complete.
Kwanza na lori yangu, hivyo vifaa vyote naenda kuvibeba huko viletwe hapa.
First, I have my loan. I'm carrying all the materials them to here.
Huko lala, huku nyumba tunaijenga huko.
You just sleep there, but we are building the house.
Huyo wa kwanza ni sponsor, na wa pili naye anasema tutaisimamia nyumba mpaka hivi ulale ndani.
The first one is the sponsor, and the second one is also I'm supporting.
Leo mafundi wamejaa hapa wanajenga nyumba ya kudumu.
Today, artisans are there building the permanent house.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe unaangalia ng'ambo.
And you are looking things from abroad.
Ng'ambo yetu ni Mungu wa mwanzilishi.
Our abroad is the God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba inajengwa huko.
The house is being built there.
Maana mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu alishaomba na Mungu alimsikia, maana funguo anazo.
Because the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, has already prayed, and God had him because he's the one holding the keys.
Tukajaliwa kukumbuka hayo,
If you're unable to remember that, then where will fear come from?
hofu itatoka wapi? Hofu huingia mtu hata uasi, hata utende dhambi, hata unene mengi yasiyo na maana, kwa sababu umesahau.
Fear will come into a man until you rebel, until you commit a sin, until you prat, because you're forgotten.
Mtu akusahaulishwa anaweza sema lolote lile
A person who is forgotten can say anything which is useless.
lisilo na maana, anaweza tukana lolote lile.
He can abuse in anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anaona lile ambalo limesakama halifanyiki lile.
Because he's seeing all the things that are stuck.
Lakini saa yote ujaliwe kuona ukuu wa Mungu alioufanya.
But at all time you're unable to see the mighty things that God has done to you.
Mgongo unauma, lakini aliniponya mguu na akaponya kichwa.
The backbone is aching, but then he healed my leg and he healed my head.
Mwenye uwezo huo huo hata huo mgongo ataondoa.
So the one who has that power, he is also to heal the backbone.
Unajaliwa kukumbuka,
So you are enabling to remember.
hofu itatoka wapi?
Then where will fear come from?
Amen.
Amen.
Hofu itatoka wapi?
Where will fear come from?
Leo mpendwa huyo ana furaha kubwa, maana maombi ya mtumishi wake yametimia kwake.
Today, the beloved brother has great joy because the prayers of the servant of God are being fulfilled to him.
Tutakuwa na nyumba,
He'll have a house.
tutapata maneno hata tutoke machozi.
We will get things until we weep.
Leo anangoja funguo kupewa.
So today he's waiting for the keys.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wangojea South Africa.
You are waiting things to come from South Africa.
Hapa hapa South Africa iko hapa hapa.
South Africa is just within us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumtumikie Mungu wa mwanzilishi
Just serve the God of the founder,
aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
who is inside his servant, Emmanuel K. Mzungu, Wholeheartedly,
kwa moyo, Tukikumbuka yeye ndiye alituita na tulimuona akifanya kazi katikati yetu.
remembering that he's the one who called us, and we saw him doing the work in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He's God of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumfuateni kwa moyo
So let us all follow him wholeheartedly,
tukiangalia alikotutoa.
believing or seeing where he brought us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukumbuka.
Remembering.
Tusomee hapo alafu tuende kwa Luka hapo Waibrania hapo.
You read from the book of Hebrews.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Paulo akasema kumbukeni.
Paul said, remember.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Jesus Christ, the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka uliongozwaje, uliona nini, uliponaje.
Remember, how were you guided? What did you see? How were you healed?
Shida imekuja kweli, yafanana haina mlango, lakini hakuna shida ilikuja ikafanya ukaona mlango wa kutokezea.
The problem has come to you. Looks like there's no opening. But then, isn't there a problem that came and you saw an opening?
Kumbuka, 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 aliyeyafanya hayo si mwanadamu, ni nguvu za Roho wa Mungu.
Remember that. And the one who did that is not a human being. It's the power of the Holy Spirit.
Amen.
Amen. So once you are made to remember, even this thing is nothing to you.
Unapokumbuka hata hili hutaliona kitu. Aliyefanya lile, aliyeniokoa na lile, hata yeye litaenda hili.
The one who did that, the one who delivered you from that, even this one will go.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil you are defeated in the name of Jesus.
Wamuonyesha shetani matendo makuu aliyofanya, atakutia hofu kwa yale ambayo yako.
So you are showing the devil the mighty thing done by God. Then how will he put fear into you?
Maana mtu mwenye kusahau.
Because you are a man who is forgetting.
Mume ana ubaya kweli, ameingiwa na kombo nyingi na maneno yasiyo ya kujenga, lakini hakuna wakati amani ilikuweko nyumbani.
The husband has some evil or some crookedness has come into him and things which are not edifying. But isn't there a time that there was peace in the house?
Hakuna wakati kulikuwa na ya amani.
Isn't there a time that there was peace in the house?
Hujaona amani, hujaona mema kwake.
Haven't you seen peace? Haven't you seen good things from him?
Aliyemfanya awe mzuri siku zile ni nani?
So who made him to be good that time?
Si ni Mungu huyo wa mwanzilishi?
Is not God of the founder?
Hata ubaya huu utaondoka.
Even this evil will go away.
Amen.
Amen.
Aliyemfanya miezi ile na mwaka ule awe mtu wa amani, haya matukano na huu fedhuli hautoki kwa Mungu yule.
So the one who made him good that time and that yours, that to be a man of peace. And if all this abuse and this ridicule is not coming from God.
Ni shetani amepata nafasi hapo.
It is the devil having got a chance.
Waona shetani, si huyu mtu.
So you are seeing the devil and not this man.
Mwanadamu ni mzuri,
The human being is good.
shetani ndiye mbaya.
It is the devil that is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwanadamu yoyote yule ni mzuri.
But any human being is good.
Twachukiana na kulaumiana maana waona mtu.
So we are hating each other and blaming each other because we are seeing human beings.
Sasa unapoteta na mtu na ndugu au dada,
So when you are fighting against a human being, against a brother or a sister,
wapiga vita vya mwilini wewe.
you are fighting the carnal body.
Lakini vita vyetu ni vya nguvu za giza.
But then our war is against the war of darkness.
Hata huyo ameenda kombo, si yeye.
Even this one is going astray. It's not him.
Shetani ndiye aliyemfanya anitukane pale, afanye yale, aninenee yale, si huyu.
It is the devil. He has made him to abuse me there and to do that and to speak that. It is not him.
Waona yule shetani, lakini huyu mtu ni mzuri.
So you are seeing the devil. But this man is good.
Kuchukiana kutatoka wapi?
The where hatred will come from.
Amen.
Amen.
Kutatoka wapi?
Where will hatred come from?
Na wewe waona wema.
And you are seeing the goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna chuki zitakuja,
There will be no hatred coming there.
taishi na upendo ule wa ndugu.
You will live with the love of God.
Watu tunawaona mema, tunawakumbuka wokovu Mungu wetu aliodhihirisha kwetu.
Because we are people who are always seeing good things. People who are remembering the salvation that God has manifested in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee hiyo Luka 39, 23, 39 mpaka 48.
Let us read from the book of Luke 23.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa Tunapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nakuomba utakapoingia katika ufalme wako, utukumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest in thy kingdom. And Jesus answered and said, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Amen.
Amen.
Ni watu wawili hao.
So those are two men.
Dhiki imekuja, mabaya yamekuja, lakini mmoja anajaliwa kukumbuka
Tribulation has come to them. Evil has come to them. But then one is unable to remember that even for him to abuse,
kwamba hata atukane hilo halifikii,
that one is not coming to him.
maana anakumbuka, mtu huyu aliyefanya yale na yale na yale,
Because he's remembering that this man who did all that and all that and all that, oh no, this is a lie.
ni uongo. Hapa amewekwa, lakini si mahali pake,
He has been put here, but this is not his place.
maana amejaliwa kukumbuka
Because he was unable to remember
kwamba hata neno yasiyofaa,
that he speaks ill of him,
anene yasiyo na maana juu ya mtu huyo,
that he speaks so ill of this man.
amejaliwa kuona na kukumbuka.
He had been unable to see and to remember.
Sema hapana.
He said, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu si yake awe hapa.
It is not rightful for him to be here.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu,
We are here because of our sins, because of our deeds.
kwa matendo yetu, lakini huyu hakutenda kinachostahili awe hapa msalabani.
But then this man, he has not done anything that deserves him to be here.
Huyu hakutenda baya linalostahili awe hapa.
That this one, he has not done anything evil that makes him to deserve to be here.
Ni mtu wa Mungu huyo.
He's a man of God.
Saa hiyo haokoi tena,
So at that time, he's not able to save. He's not resurrecting anybody.
hafufui tena, hawezi kitu tena.
He cannot do anything.
Lakini kule kutoweza kitu kwake na kutokuokoa kwake, kwamba kumfanya huyu aingie hofu na yeye, kwamba kumfanya huyu akose imani na yeye,
But being in that state of not able to do anything, and not in a state of being saving, to make this man to have fear against him, that it can make this man to lack peace with him.
hapana.
No, because he was unable to remember all the things that he has done and the work that he did.
Maana anajaliwa kukumbuka huyu aliyoyafanya na kazi alizozifanya.
No, he's a righteous man of God.
Ni mwenye haki wa Mungu huyu. Uniokoe na unikumbuke uingiapo peponi.
So save me and remember me when you go into paradise.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu akamwambia, leo tutakuwa pamoja na wewe.
And Jesus told him, today we shall be together in paradise.
Haleluya.
Hallelujah.
Akosa imani na huyu, maana amemwona na unyonge.
That he may lack peace or faith with him because he has seen him with some weakness. So he's remembering.
Anakumbuka hata kama huyu amepatwa na msalaba huu,
Even if this one, this cross has come upon him, but all that work and all those deeds, oh no, this is a man of God.
lakini kazi zile na matendo yale mema, huyu ni mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Mmoja yeye amesahau,
But one had forgotten.
nasema haya, alisema ni wa Mungu, hata aliokoa wengine, mbona si ajiokoe mwenyewe na sisi?
He said, no. So he said, you are coming from God, that you saved others. Then why doesn't he save himself and us?
Maana amesahau, hajajaliwa kuona matendo gani makubwa Yesu alifanya.
Because he had forgotten. He had not been enabled to see the mighty thing that he had done.
Anakosa imani.
So he had no faith.
Na wako waongofu namna hiyo, wanapoingia katika dhiki, anaona magumu maishani,
And there are self people who are like that. When they come into trouble and they have difficult things in their life, then faith dies from them.
imani inakupata Mungu na muondoka. Shida zikija, anakimbia Mungu badala ya kukimbilia Mungu.
When problems come, he's running away from God instead of running towards God.
Anakimbia Mungu badala ya kukimbia kwa Mungu.
You are running away from God instead of running towards God.
Amen.
Amen.
Maana amesahau, haoni tena Mungu ni wa kuokoa, anakimbia.
Because you are forgotten. You are not seeing that God is God of salvation. You are running away.
Haleluya.
Hallelujah.
Kimbia, nitaokolewa na nini?
You say, what is going to save me?
Nitaokolewa na nani mwingine?
Who is going to save me?
Maana hamuoni huyu ni wa kuokoa tena.
Because he doesn't see God to be God of salvation anymore.
Maana anaona maneno magumu yako pale, amepatwa na maneno yasiyo yamemshinda akili, sasa amesahau.
Because he's seeing difficulties in his life or things that has come upon him, overcoming his understanding. So he has forgotten.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kukumbuka Haleluya.
So the word remembering Hallelujah.
Huyu anakumbuka huyu awe msalabani huyu.
That this one is remembering. This one to be on the cross. No.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, lakini huyu yale niliyoyaona kwake na wokovu ulioona kwake akitenda, hata Lazaro akamfufua.
We are here because of our sins. But this one, the thing that I saw from him, and the salvation I saw from him, that he doing, even Lazarus was resurrected.
Hafai kuwa hapa.
No, he does not deserve to be here.
Huyu ni mtu wa Mungu.
This one is a man of God.
Kwamba anene matukano,
That may he insult him.
huyu ni mwenye haki wa Mungu.
No, this one is a righteous man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba akose imani na yeye.
That he may lack faith with him.
Na utaona mwongofu aliona ishara nyingi.
And you saw a Christian who saw many signs, but today a problem has come.
Leo shida imekuja tu, sema Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi?
Then where is God?
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema ukitolea Mungu utaona baraka.
They are saying when you offer to God, you're going to see blessings.
Mbona nafilisika pale na pale na pale?
Why am I bankrupt here and there?
Umesahau ile baraka alizoziona na wokovu aliouona, amesahau.
You have forgotten the blessing that you saw and the salvation that you saw. You have forgotten.
Anachokiona ni ule ugumu wa maisha alio nao.
What you are seeing is the difficulty in life that you have.
Lakini ukajaliwa kila saa kuwa mwongofu, ukumbukaye, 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 utakuwa imara saa zote katika imani.
But if you can be enabled at all times to be a saved man who is able to remember and remember and remember, you will be firm always in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio anasema katika Torati,
That's why he says in the book of Law,
ninyi mtakapokwisha kula na kunywa na kujenga nyumba nzuri na maongeo ya ng'ombe zenu kuwa nyingi,
once you are eaten and are fed and build goodly houses and the flock multiplies,
basi jihadharini msije mkasahau.
so be aware that you may forget.
Maana ukisahaulishwa
Because once you are made to forget,
utaona umekosa kitu kidogo tu.
you find that you have missed something little,
Unapewa kung'ang'ania kudai uokoke na hiki,
then you are given to demand to be saved from that.
lakini huoni wokovu Mungu aliofanya.
But then you're not seeing the salvation that God did to you.
Unaweza nena makufuru, unaweza tukana.
So you can even blasphemy, you can even insult.
Amen.
Amen.
Hata umtende Mungu dhambi kwa mambo mengi, maana umesahau wokovu mkuu Mungu alifanya.
Until you commit a sin to God in many things because you have forgotten the great salvation that God did to you.
Ndio anasema msimsahau Bwana Mungu wenu.
That's why he says, do not forget the Lord your God.
Baada ya kuwa mmeshiba, mmejenga nyumba nzuri
After you are now fed and built goodly houses,
na maongeo ya ng'ombe zenu kuongezeka,
and your flock is multiplied, be aware or lest you forget.
mjihadhari msije mkasahau. Maana Waisraeli waliposahau walijikuta wameunda sanamu,
Because when the Israelites forgot, they found themselves having made an image and they're worshiping that image.
wanaiabudu hiyo. Musa akashangaa,
So Moses was surprised.
ninyi mliona wokovu wa Mungu
What you saw the salvation of the Lord.
safari yote humo njiani mwaona wokovu wa Mungu,
And all the journey in the wilderness, you are seeing the salvation of the Lord.
hata bahari imegawanywa, tukavuka ya Shamu.
Even dividing the sea two sides, and we crossed over the Red Sea.
Leo mimi mmenikosa tu wiki mbili, nimeenda kutafuta kuzungumza na Mungu, mnaumba sanamu.
But today I was away from you for only two weeks.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wamesahau,
Because they'd forgotten.
watu wa kusahau.
People had forgotten.
Akasema ninyi, haleluya, ishara zote mlizoziona mnafanya maasi haya.
Then he said, you. Hallelujah. All the signs that you saw, and you are doing this rebellion.
Na ukiangalia hiyo sinema, mimi huwa naiweka kila saa kule pale,
And if you look at that video, I normally watch it at all times.
wanafanya maovu.
They are doing many evil things.
Anabeba msichana namweka hapo, wewe maovu yenyewe.
Carrying girls on their shoulders, all evil things.
Yuko wapi huyo Musa?
Where is Moses?
Wapi?
Where is Moses?
Ametuleta hapa tufe na njaa, ametutoroka, ametutoa Misri.
He brought us here to die with hunger. He has run away from us.
Na bahari waliona kabisa bahari ikigawanyika huo,
And they saw the sea dividing.
wakaimba wakapiga matari.
And they sang and played the tambourine.
Leo hakuna cha matari tena.
But today there are no tambourines anymore.
Haya, lakini wachache wakumbuka aligawanya bahari, maji yakawa ukuta huku na ukuta huku.
Hallelujah. But then a few of them were remembering. Then the water became a wall this side and this side.
Leo tushiriki mambo haya,
And today we are partaking in this evil.
wako humo lakini hawashiriki na hayo.
They are there, but they're not partaking in that evil.
Amen.
Amen.
Waliposikia tarumbeta inapigwa na Yoshua,
When they heard the trumpet blown by Joshua, then they said, oh, Moses.
wakaanga Musa, Musa. Amen.
Amen.
Wengine wanasema achana na huyo mtu,
Some are saying, oh, forget about him.
alitupotea miezi hiyo yote akaenda zake hapa.
He went away from us for all those months.
Sasa kwenda zako.
So, let him go away.
Musa Akashangaa watu hawa
But then Moses was surprised with these people.
wamesahau.
You have forgotten.
Amen.
Amen.
Roho hiyo iko hata leo.
So that spirit is there even today.
Roho hiyo iko hata leo.
That spirit is there even today.
Roho hiyo iko hata leo.
That spirit is there even today.
Shetani akusahaulishe tu.
The devil can make you forget.
Utasema huyu Mungu wa mwanzilishi yuko wapi?
And you'll say, where is this God of the founder?
Ni Mungu gani?
Or what God is he?
Maana wamesahau.
Because you're forgotten.
Leo wajua kufunga tai, wajua kubadilisha kiatu.
But today you know how to put on a tie. You know how to change pairs of shoes.
Amen.
Amen.
Mimi hata kuna wa mwili wangu ulikuwa sijui.
Even taking bath, I didn't know how to take bath.
Naanza na kule nyayoni kwanza nisafishe,
I begin with the feet first, I wash them,
ndio nije huko juu, ndio nimalize na usoni.
and then I come up and finish up with the face.
Mama akaniambia, mwenzangu, watu hawaogi.
Then my wife told me, people don't take bath this way.
Watu wanaanza na kichwa kwanza hivi.
People begin with the head first,
Haya ndio sasa waje chini, usindikize na huko matopeni.
and then they come down. They end up with the feet.
Wewe wachukua hayo matope, na
And then you are taking all the mud.
gari huwa ina njia za kutoa moshi.
The cars always have an exhaust.
Haya moshi wote ndio wauleta huku tena sasa.
So you are bringing all that smoke to your head.
Kesho unasema tumbo la uma, kumbe umemeza moshi wa gari.
And tomorrow you are saying your stomach is aching and yet you have swallowed smoke.
Hata ukiona gari la oshwa, mimi huangalia magari yanaoshwa pale.
If you see the cars being washed, they normally look at them.
Hawaanzi na tairi kwanza huku, wanaanza na huku kwanza mpaka kusafishike.
They don't begin with the tires. They begin with the body coming down.
Ndio hii tairi inakanyaga matope ndio inamaliza mwisho tena.
But because this tire is stepping on the mud, they finish up with it.
Hicho kitambaa kimefuta huko kusafi kwanza kinamaliza.
The piece of cloth has first wiped the clean areas.
Lakini unaanza na huko matopeni na huko kwenye matope yote ndio maji hayo tena unayaleta mdomoni tena unayameza.
But then you begin with the mud area, and where they are mud, and again the same water you bring it to your face, and swallow it.
Alafu waja tukuombee una mwana tumbo.
And then you come here for prayers because you have stomach ache.
Amen.
Amen.
Akanifundisha kunawa, akaniambia watu wanaanza hivi kwanza na uso.
So she taught me how to take bath, that you begin with the head.
Maana ilikuwa mimi nimezoea kuoga kupiga mbizi huko mitoni.
Because I was used to swimming in the rivers.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakumbuka hilo kila siku nikienda msalani.
I'm remembering that always.
Niliambiwa nioge huku kwanza.
I was taught to begin with the head.
Ndio nawaza kumbe labda ndio tumbo zangu zilikuwa zinaomba kila siku.
That's why I was thinking that why I had a stomachache at all times.
Najivunia sikuenda Mombasa.
I was proud I never went to Mombasa
Maana nisikia Mombasa ni shilingi moja tu tayari unapata.
because I heard that going to Mombasa was only 1 shilling.
Na Mungu akaniokoa sijaenda Mombasa.
And God then saved me because I never went to Mombasa.
Lakini mbona yale yapatayo wa Mombasa mimi nami yananipata?
But why is it that the things getting people in Mombasa also getting me?
Sasa amen.
Amen.
Mungu nisamehe.
Then I said, God forgive me.
Waweza kuwa na mtu ndani ya nyumba yako wa kukufaa,
You may be having somebody who can benefit in your house, but then you are standing on your own ground.
lakini wewe umeshika kikwako tu. Wasema ni mtu mke hasikilizwi.
You say that you cannot listen to a woman.
Amen.
Amen.
Mimi nikamsikiliza.
But then I listened to her.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo naanza na kichwa naoga.
But today I begin with my head.
Maana huku ni majasho tu, hakuna matope mengi.
Because there is no mud on my head, only the sweat.
Alafu nasigiza na nyayo sasa.
And then I end up with the feet.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia ushuhuda mmoja siku moja
I got one testimony one time.
mjumbe alikuwa akishuhudia. Kuna mwinjilisti mmoja
Jumbe was testifying here that there was one evangelist.
alikuwa anaombea mama kila siku, tumbo ya nyuma, tumbo ya nyuma.
He was praying for a certain woman every day. I have a stomachache, I have a stomachache.
Na yeye ni mwinjilisti mwenye uwezo mkubwa.
And he's an evangelist of great power.
Mbona hii pepo ya huyu mama saa yote isitoke kwa nini?
Why is it that this demon of this man is not getting cast out?
Siku moja akamwambia mama, nitatembea pale unapokaa. Akamtembelea.
So one day he told that woman, I'm going to visit your area where you're living.
Ana kanyumba kake pale.
She's living in a small hut.
Na unakunywa maji gani?
And what water are you drinking?
Kuna maji yanaonekana safi, yanateremka kwa mtaro,
There's water there, looks like it's clean. It is in a certain trench
anapita
that water is passing.
huko yatokako,
Where that water comes from,
pengine yanaogelewa na watu.
maybe people are washing in that river.
Watu wanasema maji haina haramu.
And then people are saying that water is okay.
Anamwambia unakunywa maji hii, eh?
So she told her, you are drinking this water, yes.
Kumbe tokemea pepo, kumbe si pepo.
And that's why we are rebuking your demon, but it's not a demon.
Tumekosa kuwa bwangwana.
You are not gentle.
Amen.
Amen.
Akamfundisha hii maji si ya kunywa hii.
So he told her, this water is not right for you to drink.
Hii kama utaoga au ufanyie, lakini ya kunywa tafuta mengine ya miferejini, si haya.
If you are going to take bath, but then drinking, get some other water for you to drink. From the tap, not this one.
Ndio maana tuwaomba pepo, kumbe si pepo.
That's why we are casting out demons every day, but it's not the demon.
Umejitia mwenyewe kwa majaribu haya.
You have only put yourself in this temptation.
Nakumbuka hayo, nakumbuka hayo.
So I'm remembering that. We are remembering that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Kumbukumbu twende tukamalize.
You pray from the read from the book of Deuteronomy.
Je, wewe mtu ukumbukaye?
Are you a person who is able to remember?
Mbona ufika mahali unung'unike, ulaumu?
Why do you reach a point of blaming and murmuring?
Hujaona Mungu akikuokoa?
Haven't you seen God delivering you?
Uliona baraka ulifanya nini?
Haven't you seen blessing? What did you do?
Uliona kupona ulifanya nini?
You saw the healing. What did you do?
Ulitubu dhambi na kuacha.
How you repented your sins and forsook them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka neno hili.
So remember that word.
Hata nilipopona lile nilifanyaje?
When I was healed of that, what did I do?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Anasema kumbukeni.
So he says you remember.
Akumbukaye si rahisi ati shetani apate nafasi
Anybody who is able to remember, it's not easy for the demon to get a chance until he puts him into sin, until fear comes into him.
hata amtie dhambini, hata aingie hofu. Maana hata gumu linapokuja maishani mwake
Because even if a difficult thing comes into his life, he's given to see the mighty things that God has done.
anapewa kuona matendo makuu Mungu alio, iwe ni kwako wewe mwilini au kwa ndugu mwingine, dada mwingine kanisani.
Maybe in your own body, or maybe to a certain brother or sister in the church.
Unakumbuka ushuhuda wa wengine.
So you are remembering the testimony of others.
Mungu uliyesikia aliokoa Rimba, aliokoa dada Mariamu ambaye matumbo yalikuwa yameoza, tena likatunga uzazi.
God had delivered Rimba, and he delivered Sister Mary, whose womb or intestines were rotten. And then she was able to conceive.
Hii tumbo yangu kuuma ni nini?
So my stomach ache is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona saa yote rohoni mwako mna kuimarika.
So you find at all time, in your soul, you are very firm.
Shetani hata akutie hofu,
The devil cannot put fear into you
hata usimuone Yesu ni Bwana.
until you don't see Jesus to be the Savior.
Si rahisi. Mtu akumbukaye ana silaha ya kumpingia shetani.
It's not easy. A person who remembers has a weapon of opposing the devil.
Unakumbuka magumu yamekuja, kumbuka Yesu ni jana.
You are remembering. Difficult things are come by you remembering that Jesus is yesterday.
Kumbuka jana.
You remember yesterday.
Jana alifanya nini?
Yesterday, what did he do?
Jana alitenda nini?
What did he do yesterday?
Jana ulisikia alifanya nini?
What did you hear him doing something yesterday?
Kumbuka jana.
So remember that yesterday.
Kumbuka jana.
Remember that yesterday.
Kwa sababu akumbuka jana, hata leo utakuwa na imani Yesu ataniokoa na hii.
Because you are remembering yesterday, and even today you will have faith that Jesus can deliver you.
Hata kesho utaamini Yesu ndiye si kitu kwake.
And even tomorrow you'll believe that Jesus is the Savior.
Maana saa yote mtu unakumbuka jana.
Because you are always remembering yesterday.
Leo nina njaa, jana sikushiba mimi.
Today I'm hungry, but was I not fed yesterday?
Aliyenifanyia milango ile nikaona baraka zile na zile na zile.
The one who opened the door for me to see the blessing and the blessing.
Leo kuna upungufu, basi uone mtu anung'unika, ni Mungu gani huyu?
So today you are lacking, and then you see somebody murmuring, what God is this?
Anayekumbuka jana.
Anybody remembering yesterday?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo atakuwa na imani kwa Mungu.
And even today, he will have faith in God, that God will do it.
Mungu atafanya. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
You read for us.
Kumbukumbu la Torati 8:11, 12, wateremke hapo.
Deuteronomy chapter 8, 11, 12.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Be aware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his judgments and his statutes, which I command thee this day. Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwelt therein, and when thy herds and thy flock multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that hast is multiplied, then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana iko siku
Because there is a day
huu wema utapotea huu.
this goodness will disappear.
Iko siku hizi ng'ombe zitashikwa na ugonjwa hizi.
There is a day this flock will fall, become sick.
Lakini kumbuka, haleluya, umekula kweli, umeshiba, umeona mema kweli, lakini ujue tuko vitani.
But then remember, hallelujah, you are eaten and you are filled. You have seen the goodness really. But then you should know we are fighting.
Iko siku mambo magumu yatakuja, lakini akumbukaye, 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 haleluya, Si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
There is a day difficult things will come. But anybody remembering, anybody remembering, anybody remembering, hallelujah, It's not easy for him to commit sin to God.
Anasema kumbuka, umekula umekunywa, kumbuka
He says, remember, you have eaten at field, remember.
aliyenipa kula jana
The one who made me eat yesterday and the one who gave me good things yesterday is not a human being but God.
na aliyenipa mema jana si mwanadamu, ni Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Leo hata magumu yamekuja, kufilisika kumekuja, mabaya yamekuja, lakini akumbukaye jana nilishiba, aliyenifanya nishibe nani?
So even today, difficult things have come. Bankruptcy has come. Evil has come. But anybody remembering that yesterday was filled, then who made me to be filled is God.
Ni Mungu. Upungufu leo umekuja, yeye aliyenipa kula jana na kushiba jana na maongeo yangu kuongezeka jana, na pesa atanipa.
Then lack today has come. Then the one who made me eat yesterday and to be filled yesterday and my flock multiplying yesterday, then he'll give me money today.
Ndio Ayubu akawa mtu akukumbuka.
That's why Job was a man who remembering.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
Do we get good things from God and not get evil things?
Haleluya!
Hallelujah.
Tufurahi tu kwa sababu tuna mazuri, tuna mazuri.
That we rejoice because of good things.
Pendo linaamini yote.
Love believes all.
Mke akafika mahali akasema, tukufuru Mungu tufe.
So the wife came to a point of saying, no, why don't you curse God and die?
Lakini Ayubu akawa ni mtu akumbukaye ukuu wa Mungu.
But then Job was a man who was remembering the mighty things of God.
Kama ni watoto, aliyenipa watoto ni Mungu.
If it is children, the one who gave me children is God.
Yeye ndiye alisema zaeni mjaze nchi,
Is the one who said, multiply and replenish the earth.
na hivyo wamekufa, Bwana alinipa, amechukua.
So now they are dead. God has given me and God has taken.
Ule ubaya haukufanya Ayubu amtende Mungu dhambi,
So the evil did not make Job to commit a sin to God because he was remembering the mightiness of God.
maana anakumbuka ukuu wa Mungu. Hata nifikie kuwa na mali zile zote sikuwa nazo hapo.
For me to be able to get that wealth, I never had it.
Kwanza nilikuwa masikini nisiye na mbele na nyuma.
At the beginning, I was a destitute. I was a destitute poor.
Mungu ndiye alinipa yale, akanijaza maongeo.
It is God who gave me all those things, and he multiplied them.
Hivyo ubaya umekuja, anakumbuka utukufu wa Mungu.
So even if evil has come, he's remembering the glory of God.
Basi amtende Mungu dhambi?
So for him to commit a sin to God, the Lord has given me, and again, he has taken, may his name be glorified.
Bwana alinipa na yeye amechukua, jina lake litukuzwe. Maana haya sikuja nayo duniani, sikuzaliwa nayo haya.
Because I never came to these things with these things. I was not born with these things.
Aliyenipa ni Mungu, na yeye habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele.
The one who gave me is God, and he does not change. He's the same yesterday, today, and forever.
Hata kama shetani ameharibu, Mungu huyo huyo aliyenipa
And even if the devil has despoiled, the same God who gave me, he's the same yesterday.
ni yule jana. Amen.
Hallelujah.
Mungu akamwangalia mtu huyo akumbukaye huyo, si rahisi kukata tamaa.
So God looked at him. This man who is remembering, it's not easy for him to faint.
Kajua huyo ameshinda mtihani,
So he knew this one has passed the examination.
akamregeshea marudufu kila kitu.
And he returned to him double times.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwongofu ni jambo gumu kidogo, nasema sasa nini?
But then a saved man getting a difficult thing already, you think, today things are not the same because there's some evil there.
Siku hizi mambo si yale ya kila siku, maana kuna ubaya huko, maana kuna jambo gumu liko.
Because there is a difficult thing there.
Sasa imekuwa Mungu amebadilika.
So you think that God has changed.
Habadiliki, anasema ni yule jana na leo na hata milele.
God does not change. He's saying he's the same yesterday and today and forever.
Wewe ndio umebadilika, uamini tena, maana umesahau.
It is you who has changed. You are no longer believing because you have forgotten. Once you forget,
Ukisahau utamtenda Mungu dhambi.
you are going to commit a sin to God.
Lakini ukijaliwa kula yule akumbukaye ulikotoka saa yote.
But if you're unable to be one who remembers where you came from always, amen.
Amen. Mke aweza badilika, maana siku zote si za amani.
The wife may change because not all days are days of peace.
Waweza kuona hata ndugu au dada ndani ya nyumba amegeuka, hata si yeye kabisa, na amekuwa macho mekundu,
You may see a brother or a sister in the house changing, and she's red-eyed.
lakini akumbukaye jana yake
But anybody who remembers his yesterday, you know that this one is not the one.
anajua si huyu, huyu
This one is not him.
si huyu. Shetani amepata nafasi,
It is the devil having got a chance.
amegeuka.
He has changed.
Lakini unakumbuka jana,
But then you are remembering yesterday.
aliyemfanya jana awe na wokovu ule, awe na amani ile, awe na majibu yale ya ungwana,
The one who made him yesterday to have that salvation, to have that peace, to have those answers which are very noble.
si huyu.
No, it's not the same.
Amen.
Amen.
Si huyu. Hapa kuna shetani amepata nafasi.
It's not this one. It is the devil having got a chance.
Huyu ni mzuri, shetani ndiye mbaya.
But this one is a good person. It is the devil that is a liar.
Utaendelea kumpenda mtu huyu, utaendelea kuwa na amani na yeye, utaendelea kumwombea.
So you continue loving your wife. You will continue having peace with him. You continue praying for him.
Watu ukawa kanisani kuhukumiana na kulaumiana, maana wameona ndugu wamefanya ubaya au dada amefanya baya.
People staying in the church judging each other and blaming one another because I've seen a brother having done evil, or maybe a sister having done something evil.
Shetani ndiye amemfanya.
It is the devil who has made him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajakuwa na uzuri huyu, hajakuwa na mema huyu.
Hasn't he has anything good? Hasn't he have anything good?
Hujaona mema kwake, hujaona ya kuokoa kwake.
Haven't you seen anything good from him? Haven't you seen anything of salvation from him?
Haleluya.
Hallelujah.
Hujaona mazuri kwa mtu huyu.
Haven't you seen anything good from him?
Haleluya.
Hallelujah.
Tajua huyu si yeye,
So you know he's not the one.
si yeye.
He's not the one.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nakwambia mimi alikuwa akasema, mimi siangalii ubaya wa mtu, naangalia ni zuri gani mtu alilonalo.
That's why I told the missionary used to say that I don't look at the evilness of somebody. I look at what good does he have.
Basi aliyomfanya ile kwa zuri pale,
So the one who made him to do that good, and he also going to save him from this.
hata ile atamuokoa nalo. Mimi siangalii ubaya wa mtu, ana uzuri huu, anamwambia ndugu, twende kazini, twende kazini.
So I don't look at his evil. He has this good. So I tell him, brother, let us go work.
Lakini kuhukumiana kwaja, maana wewe huoni uzuri wa mtu, waona ubaya wake.
But then judging one another is coming because you're not seeing the good side of somebody, you're seeing the evil side of somebody.
Kama ni kuhesabiwa mabaya yetu, hatungekuwa hapa sisi.
If our evil were to be counted or considered, we wouldn't be here.
Hata mimi ni wa kwanza nisingekuwa hapa.
I being the first one, I wouldn't be here.
Nimekuwa humu kombo kombo.
I was here very crooked.
Lakini nikiangalia Rimba huyu, hata anaugua na asma utampata yuko kazini kwa.
But when they look at me, Rimba, he's suffering asthma, but you find him working.
Hata nimekesha niko humu.
I have suffered the whole night, but you find me there.
Ikiwa Mungu amempa neno umoja huu wa kufanya kazi za mikono,
If God has given him that unit to do his work,
hata huyu anayempa kunungunika na kulaumu, Mungu atamuokoa.
even the one giving him murmuring and blaming will be defeated.
Nikavumiliwa.
So people persevered me.
Siku moja nikapata missionary.
One day I follow missionary.
Namwambia mimi nataka kwenda kutafuta mashamba, hata mjukuu sina.
I told him I want to go and get land somewhere. I have no grandchildren.
Hata kaelima hilo shamba ni nani? Naona kupitwa, naona kupitwa, naona watu wananipita wanaenda.
So I'm seeing that people are passing me. People are passing me.
Nikaona akina mzee Mshila wanaenda huko Kanana.
I saw Elder Mshila going there, Kanana.
Hata sijui nilikuwa sijaoa nafikiri.
And I was not yet married at that time.
Amen.
Amen.
Na kwetu mashamba yako ya ukoni.
And at home there we have a lot of land.
Nasema nataka langu.
But then I want my own land.
Ndio kupata langu si dhambi, lakini wakati wake bado.
Okay, getting your own land is not bad, but then the time is not yet.
Hata nikalipata nitalilima na nini?
And even if I get it, how do I develop it? Yeah?
Nikamwambia nataka kwenda angalia mashamba.
So I told him I want to go and get land somewhere. So he looked at me.
Kaniangalia, hakushindana na mimi.
He never competed with me.
Nikaona ameniletea 500. Ni pesa ngapi?
So he gave me 500.
Nikamwambia 500.
How much is it?
Enda mwana, enda.
500. Okay, go with them.
Nikawafuata akina mzee Mwango huko.
So I followed Elder Mwaingo there.
Tukatawazwa kwa mikoma huko Kanana huko.
We were shown at an area there where the palm trees.
Nikaambiwa yeye ukitaka hapa ukate.
Then they said, if you want this piece, you cut it here.
Mzee Mwango naye akaonyeshwa mikoma mitupu.
Elder Mwaingo was also shown that area with palm trees.
Nikaangalia, nataka kweli, lakini mikoma hiyo nauli yenyewe ya kwenda huko nitaitoa wapi?
I truly want it, but then the palm trees, even the fare going there and coming back, where do I get it from?
Nikarudi nikanyamaza, sikurudi tena mpaka kesho.
So I came back and kept quiet. I never returned there even tomorrow.
Haya, regesha pesa ya watu mpaka sijaregesha.
Okay, refund that money. I never refunded it.
Na missionary hakuniuliza,
A missionary never asked me.
ako na mimi tu.
He's together with me.
Anajua huyu kijana huyu ijapo ni mnyonge kwa yale na yale na yale, lakini bidii yake kwa kazi hizi,
He knows this young man, even though he's evil in that and that, but then his diligence in this work, in my God here, God is coming to save him.
kwa Mungu wangu huyu, Mungu atakuja kumuokoa. Wewe mtu angalia ubaya,
So you're a person looking at the evil side of somebody.
kumbuka jana ya mtu, mema yake.
Remember the yesterday of somebody.
Amen.
Amen.
Mpaka leo sijarudi kwa mikoma, hata wenzangu waliendelea nao siwaoni wakienda tena.
And even today, I've never gone to those palm trees. But even those who continue, I never see them going back.
Amen.
Amen.
Siwasikii wakienda tena kwa mikoma.
I don't hear them going back there again.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuvumiliwa huko na kuvumiliwa huko ndio leo tunakuwa wandugu.
So being persevered that way, being persevered that way, that's why today we are brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeona dada ana ubaya, kumbuka jana yake.
You have seen a sister with some evil, remember her yesterday.
Umeona ndugu ana ubaya, kumbuka jana yake.
You have seen a brother with some evil, remember his yesterday.
Amen.
Amen.
Shida zimekuja maishani, kumbuka jana Mungu alikufanyia nini, alitenda nini.
Problems have come in your life, remember yesterday. What did God do to you? What did God do to you?
Uwe mtu wa kukumbuka.
You are a person of remembering.
Shetani hata kutia hofu.
The devil never put fear into you.
Yesu Bwana ataniokoa na lile, niponya na lile.
Jesus is the Lord. He'll save me from that. And he'll save me from that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusimame.
Let us all stand up.
Anasema kumbukeni, msisahau.
He said, remember, do not forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmekula, mmekunywa, msisahau.
You are eating and are filled, but don't forget.
Mmejenga nyumba nzuri, msisahau.
You have built good houses. Do not forget.
Mna amani leo, mjue ziko siku si za amani.
You have peace today. You should know that days which have no peace.
Leo mzima kuumwa kuko, lakini jana hukuona ishara Mungu akikuponya na lile na lile na lile.
Today you are all right, but the falling sick is there. But then yesterday, didn't you see a sign doing God doing to you and filling you from that and that?
Leo vita vimekuja, hofu inatoka wapi?
Today war has come. Where's fear coming from?
Maana unasahau.
Because you are forgotten.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tukiwa watu
But if you are people who are remembering, people who are remembering our yesterday, Jesus is yesterday and today.
wakumbukao jana, Yesu ni jana na leo. Ukiwa mtu ukumbukaye jana,
If you're a person remembering yesterday, that's why one day I saw a person has put a sticker somewhere.
ndio siku moja nikaona mtu ameandika stika, ijapokuwa jana nilikuwa na maisha yale mabaya na yale,
Even though yesterday I was having that difficult life, but then today is not like yesterday.
lakini hata hivyo leo si kama jana, nasonga mbele.
I'm moving forward.
Anakumbuka jana yake.
He's remembering his yesterday.
Haleluya!
Hallelujah.
Nami nikapata moyo.
So I also got heart.
Haleluya!
Hallelujah. Let us all close our eyes.
Ufunge macho. Baba Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, umeona ndugu hawa Baba wamerudi Baba kupoa mioyoni mwao, wamerudi Bwana kuwa baridi katika mioyo yao, kwa sababu wamesahaulishwa walikotoka Baba. Na wewe Mungu wa missionary, kupitia na mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, umedhihirika kwetu Baba kwa matendo makuu. Ni mbali umetutoa, ni makuu tumeona, ni wokovu mkuu tumeona, lakini shetani amewapa watu wa Mungu uliowaita wewe ili wahesabie haki, ili watukuzwe. Wamepewa kusahau kwa dhiki kidogo na manyonge kidogo wanaoyaona maishani, hawaoni Mungu wewe ni wa kuokoa. Kamjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, kuwa yule akumbukaye ukuu wako jana uliofanya. Maana wana wa Israeli waliposahau walikuasi Mungu, wakafanya machukizo mengi, ijapo umedhihirika kwao kwa ishara kubwa. Machoni kwao waliona ishara kubwa Misri, mwana wa kwanza wa kila Misri kuaga dunia na wao kuwa salama, lakini wakawa watu wasiokumbuka hayo yote. Baba, nakusihi Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, ujalie kila mmoja aliye hapa na aliye mbali kuwa yule akumbukaye leo kuna jambo gumu maishani mwake, leo kuna dhiki imemzonga, au yule akumbukaye ukuu wako, matendo makuu uliofanya jana ya wokovu. Maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wakumbukao wanakuwa imara mioyoni mwao kupinga shetani, hawawezi kuacha kukutumikia wewe, maana wanakumbuka baraka waliziona kwa kutolea wewe unavyowaagiza. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Naamini Mungu wa mwanzilishi uliyewachagua ndugu hawa ukawaita ili wahesabie haki, ili watukuze. Shetani ni muongo, hatashinda anayewapa kusahau jana yao, wokovu mkuu uliofanya maishani mwao. Naamini Bwana Yesu waenda kuuisha mioyo yao, wawe wale wakumbukao. Wokovu mkuu umedhihirika kwetu Baba kwa maombi ya mwanzilishi wako leo, kwa maombi ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu umedhihirika kwetu. Wewe ni Mungu wa kuokoa. Waona ukuu huo saa yote Baba, ili shetani asipate nafasi kutia hofu maishani mwao, kutia shaka maishani mwao. Asante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa,
My beloved brethren,
leo umejaa hofu na wasiwasi,
today you are filled with worries and fear.
unafuata Mungu na hofu kana kwamba hukumuona akikuokoa,
You follow God with fear like you never saw him saving you.
wamtumikia na shaka na kwamba hukumuokoa, hukumuona akikuokoa.
You are serving him with fear like you never saw him saving you.
Uliona akidhihirika kwako ulipomtolea zaka na dhabihu kamili.
You saw him being manifested in you. When you gave a tithe and offering, then where is this fear coming from?
Hofu leo imetoka wapi? Uliona dhiki gani?
You saw what tribulation?
Uliona dhiki gani?
What tribulation did you see?
Umesahau.
But you have forgotten.
Kanitumikia Mungu jana, akanibariki, akafanikisha njia zangu.
You served God yesterday and he blessed you and prospered your ways.
Leo nisite vipi?
Then why do I hesitate today?
Maana nimeona ndugu anasita, maana nimeona dada anasita.
Because I've seen a brother hesitating. Because I've seen a sister hesitating.
Mimi natolea Mungu wangu.
No, I'm offering to my God.
Kama yuko asitaye, kama dada anasita, kama kuna ndugu asitaye, kama mke anasita, unakumbuka uliona ukuu gani?
If anybody hesitating, or maybe a sister hesitating, if there is a brother hesitating, if the wife is hesitating, but you remembering the mighty thing that you saw,
Mungu niliyemuona akiniinua pale, leo ni mtende dhambi?
that the God you saw uplifting you there, That today you commit a sin to him,
utaona unakuwa imara siku zote.
you find that you are becoming firm always.
Huwezi kuwa na chuki na jirani yako, maana unakumbuka wema wake, ukijua ya kwamba aliyemfanya mzuri jana na muungwana jana ni Mungu.
You cannot hate your neighbor because you are remembering his goodness. Knowing that the one who made him good yesterday and the one who made him noble yesterday is God.
Huu ubaya umeingia kwa dada huyu, ni shetani, huyu ni mzuri.
This evil has come to this sister. It is the devil, but this one is good.
Unakumbuka chuki itatoka wapi?
So remembering, then where will hatred come from?
Malaumu yatatoka wapi?
And where will blaming come from?
Kuhukumiana kutatoka wapi?
Where will judgment come from?
Vita vyetu si vya mwili na damu, twapigana vita na nguvu za shetani zinazokumfanya mtu aende kombo, afanye aliyokombo.
Our wars are not against the blood, flesh and blood, but we are fighting against the power of the devil, which makes somebody to go crooked, to do things astray.
Twajua si yeye, ni shetani.
We know it's not him but the devil.
Tunapenda ndugu huyo, dada huyo, tunaenda mbele kumpenda.
So we love that brother, and we love that sister, and we move forward.
Lakini watu wanavyosahau ndio wanaingia matukano, hofu zinaingia kufuata Mungu.
But when people forget that the way they become abusing, fear coming to them, not following God, they are committing a sin to God, the Israelites, and they saw signs more than us.
Walimtenda dhambi wana wa Israeli na waliona ishara hata kuliko sisi. Sisi hatujaona bahari ikigawanyika, lakini pamoja na ishara kuu hizo bado waliasi na kurudi kwa zinaa na uongo.
We have never seen the sea being divided, but together with all those big signs, they still rebelled and went back to adultery and lies.
Ndio leo waweza kuona shetani amepata nafasi, hata usiye mudhani anafanya mambo yasiyodhaniwa,
That's why today you may see a devil having got a chance, and you find a brother doing things which are not good according to salvation, because fear has come into him,
maana hofu imeingia kwa sababu ya kusahaulishwa tulikotoka.
because he has been made to forget.
Tumuombeni Mungu jioni ya leo kila mtu.
So let us pray to God this evening.
Bwana nijalie kuwa yule akumbukaye jana.
Oh Lord, enable me to be that one who remembers my yesterday.
Mama, maana wewe ni yule jana na leo na hata milele.
Because you are the same yesterday and today and forever.
Leo nimeingia hofu na kufuata na shaka na kutumikia kwa shaka, maana nimesahau jana ukuu ulionifanyia, kuniinua ulikoniinua, baraka nilizoziona kwa kutumikia wewe.
So fear has come into me today. I'm following you with some worries. I'm serving you with some worries because I've forgotten my yesterday. The mighty things that you did to me, the way you uplifted me, and the blessing that I saw, and by serving you.
Kwa sababu ya dhiki nimesahau jana, leo ninakutenda dhambi kwa kuwa na shaka, maana nina roho ya kusahau.
And because of tribulation, I've forgotten my yesterday. That's why I'm committing a sin because of worries. Because I've been made to forget.
Niponye nisiwe yule asahauye jana.
So heal me not to be that one who is forgetting my yesterday.
Kila saa unijalie kuwa yule akumbukaye ukuu wako jana, matendo yako makuu ulionifanyia na unayoyatenda katikati ya waaminio.
Every time enable me to be that one who remembers your mightness of yesterday, your great deed that you did to me, and you continue doing in the midst of those who believe.
Unipe kukumbuka hayo, unipe kuona hayo, ili nisikutende dhambi kukufuata kwa hofu na shaka.
So enable me to remember that. Give me to see that, so that I don't commit sin to you, that I may follow you with fear and worries.
Hofu inapata mtu ambaye amesahau.
Fear comes to somebody who's forgotten.
Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja muombe Mungu.
So the way we close our eyes, everyone to pray to God.
Nimekuwa mtu wa hofu na shaka, leo nakuwa tu kama mdini kanisani, natoa kama mdini, naungama kama mdini, lakini sikutoka moyoni, sikutoka moyoni.
I've become a man of fear and worries. Today, like a religious man in the church, I'm giving like a religious man, I'm confessing like a religious man, but not from my heart.
Nimeingia hofu hiyo, maana nasahau jana.
A lot of fear has come into me because I'm forgetting my yesterday.
Na wewe Mungu wa missionary, nilikuona ukiniokoa, leo ninaitwa baba ni wewe.
And you got a missionary, I saw you saving me, but today I'm called a father because of you.
Mwambie niponye hofu kwa kunipa kukumbuka saa yote jana ulioni.
So heal me of fear and make me remember always my yesterday.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako. Umeona ndugu hawa leo Baba wanasindikiza na hofu, wanasindikiza na manunguniko, wanasindikiza na malaumu, maana wamesahau jana, wamesahau jana. Ni makuu umefanya katikati yetu Baba, kwa maombi ya mwanzilishi wako, kwa maombi ya mtumishi wako Emmanuel Kia Mzungu, lakini wamesahaulishwa Baba. Leo wamejaa watu wa manunguniko na malaumu, kwa ubaya wameuona maishani, kwa magumu wameyaona maishani, hofu zimeingia ndani ya mioyo yao, maana wamesahau jana. Samehe kila mmoja, ukaponye hofu inayowaandama kwa kusahau jana.
Tujalie mwana Mungu.
Wamerudi kukutukana wewe, kunena mengi yasiyo na maana, maana wamesahau jana.
Tujalie mwana Mungu Bwana. Tujalie mwana
Uwajalie Baba kuwa wale wakumbukao, kuwa wale wakumbukao, kuwa wale wakumbukao, kuwa wale wakumbukao Baba, kuwa wale wakumbukao jana.
wa Mungu Bwana. Mwana wa
Leo nala nikishiba, jana Njaa ilikuwepo, aliyeniokoa ni Mungu. Sante Baba Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Semee Baba watu wako, ukawajalie kwa wale wakumbukao Baba ukuu mkuu ulioutenda Baba, waondolee hofu kwa kuwapa kukumbuka Baba matendo makuu uliyoyatenda Baba. Asante Mungu wa missionary kwa uwezo mkuu Baba. Nakushukuru, naamini Bwana Yesu waenda kuokoa, waenda kuponya hofu zilizo ndani ya watu wako, baada ya kuona wokovu mkuu, baada ya kuona wokovu mkuu Baba, wanasindikiza katika mabaya. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninakutukuza Baba, Mungu wa missionary. Mbona hofu ziingie ndani ya watu wako baada ya wewe umedhihirika katikati yao, ukiwaokoa, ukiwaponya, lakini shetani amewapa kusahau. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru. Asante Mungu wa mwanzilishi kuwajalia kila mmoja kukumbuka. Tuko hapa, kila mmoja ana ishara aliona, ana wokovu aliona maishani. Mjalie kukumbuka hayo, mjalie kukumbuka hayo Baba Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Ninakushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi. Utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Utukuzwe Baba wa mbinguni, ni asante. Ninakushukuru Baba kumjalia yule ndugu na yule dada kuwa akumbukaye jana, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Leo hofu imeingia, maana wamesahau jana. Ni asante Baba, nakushukuru. Naamini umewafanya kuwa wale wakumbukao. Asante kutenda, asante Baba kutimiza. Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kamzungu. Haleluya, asante Bwana. Ni asante mwana wa Mungu. Ni asante mchungaji mwema, nakushukuru kutenda, kutimiza. Asante Bwana Yesu kuondoa hofu, kuwapa kukumbuka jana tulikuona wewe Baba. Asante kutenda Bwana Yesu kutimiza. Asante Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Hiyo ndio silaha. Ubaya umekuja, magumu yamekuja, kanajaliwa kukumbuka Mungu jana aliyeniokoa na lile na akawa ndugu yule, hili ni nini?
Evil thing, difficult things have come, but unable to remember. God of yesterday, who saved me from that and saved that brother. But what is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini hili?
What is this?
Ndio mama mmoja akamwendea mtumishi wa Mungu
That's why one mother went to the servant of God.
akajaliwa kukumbuka huyu ni mtu wa Mungu, ana vita.
She was unable to remember that this is a man of God. He's undergoing some war.
Huyo mtumishi ana vita siku hizo, mtu wa Mungu akawa na vita.
The servant of God is undergoing some wars those days. But the one of God was undergoing some wars.
Mama mmoja akamwendea mtu wa Mungu akasema, mimi hata waniona hali yangu ni mnyonge nini.
But one mother went to him. The servant of God said, even you're seeing me in my condition.
Akasema hapana, wewe hata kama uko hali hii una Mungu, niombee.
But she said, even if you're in that condition, you have God. You pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuko hapa sisi.
So we are here.
Mimi huenda kule kwa mtumishi, namwambia niombee hii, anasema mimi niombeeni na mimi nawaombea.
I normally go to the servant of God and tell him, pray for me this. Then he says, you pray for me and also praying for you.
Ninapokuwa na shida siangalii vita vilivyo, naambia nini, ombea mwana yule, ombea mtoto.
When I have a problem, I don't look the war he's undergoing. You pray for that child, you pray for that child.
Oh, naitikia haleluya.
And he responds, hallelujah.
Maana natambua Mungu alimtumia tukaona muujiza yule na muujiza yule na muujiza.
Because I'm recognizing that God is using him. We saw that miracle and that miracle.
Huyu ni mtu wa Mungu huyu, hata kama kuna lipi ni mtu wa Mungu.
This is a man of God. This one. Even if there is anything,
Yale yalifanyika ni Mungu yuko ndani yake.
that what was done is God is in him.
Nakumbuka.
You remembering?
Juzi tukamwambia tuombee mvua
So we told him the other day, pray for us to get rain,
inyeshe kama ile inyeshe ya vyakula, ndio inanyesha alafu jua kidogo kwa hata kule haijafika itafika kwa jina la Yesu.
that it may rain for food. That's why it is raining and then some little sun comes. Even those areas it has not come, it will come still.
Hata kule haijafika itafika.
Even those areas it has not reached, it will be able to reach.
Amen.
Amen.
Hata kule haijafika itafika.
Even those areas it has not yet reached, it will reach.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Hiyo ni silaha kubwa wewe.
This is a great weapon.
Mimi naitumia kila siku.
I'm using it every day.
Mara nyingine uona jambo gumu, mateso fulani, nasema aliyenifufua kwa asma ambayo kifo kilikuwa ndicho hiki.
Sometimes I see some difficult thing in life, but the one who hid me from asthma, and I was at the point of death, but today I'm sleeping very soundly.
Leo nalala usingizi wa amani, namwambia wewe shetani, yule aliyenifufua siku ile
The one who resurrected me from that day, 2001,
2001, 31, na ulikuwa ukiniambia sitaona 2002.
and you are telling me I will not see 2002.
Hii ni nini kwake?
Then what is this to him?
Amen.
Amen.
Toka mbele yangu.
Go away from me.
Mahali panaita ti, namwambia uongo.
And the place is aching, but I'm saying this is a lie.
Mimi nasema asante Mungu wa mwanzilishi kwa uponyaji.
I'm saying thank you to the God of the heal, or the founder, because of the healing.
Amen.
Amen.
Nikikumbuka siku hiyo, mara naona si shetani ametoroka.
When I remember that day, at some time I see some quietness, the devil has gone away.
Maana unampinga ukimuonyesha kazi za Yesu.
Because you are opposing him, showing him the works of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother closing the service with a word of prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa neno lako Baba ambalo umelitoa kupitia kwa mjumbe wako Baba. Umeona Bwana Yesu, sisi ni watu Bwana wa kusahau, sisi ni watu Bwana wa kusahau kule tulikotoka, ni watu wa kusahau hiyo jana yetu, lakini wewe ni wa upendo, ukamtumia msaidizi wa mtumishi wako ili akaweze kutukumbusha kule tulikotoka. Baba, asante kwa sababu umetukumbusha. Ninaamini Baba, kila mmoja unaenda Bwana kwenda kumpa kutafakari hilo neno ili jina lako likatukuzwe. Baba, nakushukuru kwa pamoja nasi. Nendo kafinike nyumba ya mwanzilishi wako, kaifinike na utukufu wako. Nyumba ya mtumishi wako kaifinike na utukufu wako, ili jina lako likatukuzwe. Sante Bwana Yesu. Tazama tunaenda kufumukana, tukafumukane mili yetu, lakini roho zetu ziwe pamoja kuendelea kutafakari hilo neno lako. Sante Bwana Yesu kutenda. Sante Baba kwa kutufumua kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen. Asante Baba wa mbinguni.
Asante Baba.
Amen. Wherever you kneel down.
Bwana Mungu wa mwanzilishi awabariki sana sana.
Amen. Amen.